Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Watukufu wa Islam na mnaoendelea kuzifuatilia darasa zetu hizi za fiqhi, kitabu cha Safinatu Nnajaa, na leo tukiwa tunautazama mlango unaozungumzia kuhusiana na nguzo za Kiislamu na afwan, nguzo za swala. Nguzo za swala ndiyo faslu ambayo tutaitazama siku ya leo. Faslun, kipambanuzi. Arkanu salati 17, nguzo za swala ni 17. Arkanu salati 17, nguzo za swala ni 17. Yaani katika swala mambo haya yakipatikana yote itakuwa ndio swala imetimia, na ni ya lazim, ni lazima kuyafanya, na yakikosekana, yaani likikosekana moja kati ya haya, maana yake swala ya mtu itakuwa haijatimia, na ikiwa haijatimia basi kuna hatari ya kuwa swala yako imeharibika. Naam. Al-awwalu, nguzo ya kwanza ya swala, an-niyatu, ni kutia nia. Al-awwalu, nguzo ya kwanza ya swala, an-niyatu, ni kutia nia. Na swala la nia ni swala ambalo lazima lifanyike kwa sababu ya Mtume kusema innamal a'malu binniyat, hakika ya amali yoyote hufungamana na nia, inahitaji nia. Kwa hiyo usalli fardhu salati dhuhri 4 rakat lillahi ta'ala, moyoni mwako ipite nia. Kama ni swala ya dhuhuri utatia nia hiyo, kama ni swala ya asri utaweka nia yake, lakini jambo la nia ni lazim muqtarinan bifi'lihi, tena hali ya kugongana na kile kitendo ule wakati ambao unataka kulifanya lile jambo lenyewe, kama ni swala, ile swala yenyewe. Athani, nguzo ya pili ya swala, takbiratul ihram, ni takbiri ya kuhirimia swala. Athani, nguzo ya pili ya swala, takbiratul ihram, ni takbiri ya kuhirimia swala. Ile takbiri ya mwanzo mara baada ya kutia nia, ile Allahu Akbar ya mwanzo kabisa ni nguzo. Zile zilizobakia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, zile ni sunna katika sunna, lakini ile ya mwanzo kabisa baada ya kuhirimia swala ile ni takbiri, inaitwa takbiratul ihram ambayo ni nguzo. Athalithu, nguzo ya tatu ya swala, alqiyam, ni kisimamo, ala alqadir, juu ya mwenye kuweza kusimama, fil fardhi, katika swala ya faradhi. Nguzo ya tatu alqiyam ni kisimamo, ala alqadir, juu ya mwenye kuweza kusimama, fil fardhi, katika swala ya faradhi. Kwa hiyo kusimama katika swala ni nguzo pia. Ikiwa unaweza kusimama katika swala ya faradhi ni nguzo. Na sio mtu kachoka tu kusimama anaweza. Muna mwingine anaweza kusimama mpirani muda mrefu, lakini kwenye swala anasema yeye hawezi kuswali usimama, kachoka au anaumwa au hajisikii vizuri. Katika swala ya faradhi ni nguzo. Ikiwa unaweza kusimama basi huna maradhi, huna matatizo, basi kusimama itakuwa ni nguzo. Isipokuwa katika swala ya sunna basi waweza ukakaa kitako, unaweza ukakaa kitako ukaswali kwa hali ya kuwa umekaa kitako, hata kama unaweza kusimama, lakini fadhila za mwenye kukaa kitako na mwenye kusimama, maadamu anaweza kusimama, hazitalingana. Naam. Arabia, nguzo ya nne ya swala, qiraatul Fatiha, ni kusoma suratul Fatiha ila alhamdu, kuanzia bismillahir rahmanir rahim mpaka waladhdallin, aya zile aya 7. Qiraatul Fatiha ni kusoma suratul Fatiha. Alkhamisu, nguzo ya tano ya Kiislam, nguzo ya tano ya swala, arrukuu ni kurukuu. Kurukuu ni kuinama hali ya kuwa umeweka mikono ya viganja vyako viwili juu ya magoti yako. Kuinama. Arrukuu Ni kurukuu, ni nguzo katika nguzo ya swala. Asadisu, nguzo ya sita ya swala, atumaninatu fihi, ni kitulizano ndani ya rukuu. Ukisha kurukuu, kupinda ule mgongo ukawa umeshika magoti yako, utulizane kidogo kiasi angalau cha kusema subhanallah. Yani ule muda makisio yako angalau ni kiasi cha kusema neno subhanallah. Hicho kitulizano ndicho kitulizano kinachotakiwa katika rukuu. Asabiu, nguzo ya saba ya swala, al-i'tidal, ni itidali. Al-i'tidal maana yake ni itidali. Itidali ni kule kulingana sawa, kusimama sawa sawa unaporudi. I'tidali ni ile kurudi mtu kutoka katika rukuu akasimama tena juu, baadaye ndio akaporomoka kwenda sijida. Pale akisimama juu kutoka kwenye rukuu, pale tunaita al-i'tidal. Ile ni nguzo pia. Lakini athaminu, nguzo ya nane ya swala, atumaninatu fihi, ni kitulizano ndani ya itidali. Na ile itidali nayo yatakiwa mtu atulizane kidogo kabla ya kuporomoka kwenda kwenye sijida. Atasiu, nguzo ya tisa ya swala, asujudu marratain, ni kusujudu mara mbili. Alashiru, nguzo ya 10 ya swala, atumaninatu fihi, ni kitulizano ndani ya huko kusujudu. Ni kitulizano ndani ya huko kusujudu. Na pia ukisujudu uwe unatulizana pale kwenye sijida, sio kama unayekimbilia mahala kama panapokuunguza paji la uso unainama unainuka haraka. Hapana, swala hiyo itakuwa ni mtihani. Kitulizano ni nguzo pia. Alhadi ashar, nguzo ya 11 ya swala, aljulusu baina sajdataini, ni kitako baina ya sijida mbili. Alhadi ashar, nguzo ya 11 ya swala, aljulusu baina sajdataini, ni kitako baina ya sijida mbili. Unaposujudu sijida ya kwanza, unarudi unakaa kitako kidogo hikile kama tahiyatu kidogo kile ambacho unasema rabbi ighfirli warhamni. Kitako kile pia ni nguzo unavyokaa pale, kisha ndio unakwenda sijida ya pili. Kwa kitako tunachokizungumza hapa kama nguzo ya 11 ni kile kitako kilichopo baina ya sijida mbili. Athani ashar, nguzo ya 12 ya swala, at-tumaninatu fi, ni kitulizano ndani ya kitako baina ya sijida mbili. At-tumaninatu fi ni kitulizano ndani ya kile kitako baina ya sijida mbili. Athalith ashar, nguzo ya 13 ya swala, at-tashahhudul akhir, ni tahiyatu ya mwisho. Ile tahiyatu ya mwisho ile ni nguzo pia. Kwa nini tahiyatu ya kwanza haikutajwa? Kwa sababu tahiyatu ya kwanza ile ni sunna katika sunna za swala. Kwa hiyo nguzo ya 13 ni tahiyatu ya mwisho unaweka kabla ya kutoa salamu. Arabi ashar, nguzo ya 14 ya swala, alquudu fi, ni kitako ndani ya ile tahiyatu. Ile tashahudu, kile kitako unachokaa ni nguzo. Maanake hii aliposema at-tashahhud al-akhir ni yale maneno yanayosemwa ndani ya ile tahiyatu, ndiyo nguzo ya 13. Na nguzo ya 14 ni kile kitako chenyewe unavyokaa wakati wa tahiyatu, kile pia ni nguzo. Al-khamis ashar, nguzo ya 15 ya swala, as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kumtakia rehma mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani juu yake. Fihi, ndani ya tahiyatu. Al-khamis ashar, nguzo ya 15 ya swala, as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kumtakia rehma mtume, rehma na amani juu yake. Fihi, ndani ya hiyo tahiyatu. Tunajua kwamba tahiyatu unaisoma at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukimaliza kuna swala ya mtume pale inaitwa salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hiyo ndiyo ni nguzo swala ya mtume tunayotoa mwisho kwenye tahiyatu. Asadisu ashar, lakini pia unaweza ukasema kwa ufupi, huo ni kwa ukamilifu wake. Kwa ufupi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Naam. Asadisu ashar, nguzo ya 16 swala, assalam, ni kutoa salamu. Asabiu ashar, nguzo ya 17 swala, atartibu, ni kufuatanisha, kuzipanga zile nguzo. Atartibu ni kuzipanga nguzo, kutokea ya kwanza mpaka ya 17 zikawa zimepangwa kama zilivyo.
Basi pia ni nguzo katika nguzo za swala. Sio unatanguliza rukuu, unatanguliza sijida ndio na rukuu. Hapana, unakwenda kwa taratibu, inakuja rukuu, inakwenda itidali, inakwenda sijida, kama utaratibu ulivyo, ndio nguzo hii ya mwisho. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, atupe ilmu na atujalie tutekeleze ibada zetu kwa vizuri. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.